Mahia mari imefika sasa. Haya, Sharifu anakwenda bila Sharifu anakwenda Sharifu anakwenda bila, lakini hata hivyo mwamuzi anaambia Sharifu Musa umejenga kibanda, hivyo ni offside na faida moja kwa moja kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Wanaambiwa mpira uendelee kuchezwa. Dakika ni 59 hiyo. Huyu anaitwa Kurwa Weje anasema Maema mtoe nani tena? Hiyo utajua mwenyewe, kwani wewe unapokuwa kwenye harakati zako zile za ku approach, una approach huu, una approach huu, kila una approach kwa mbadala wa nani, eh? Manake ukishajua kuna mbadala basi endelea, kaa kwa kutulia. Dakika ni 60 zimekwisha ondoka. Dakika ni 60 zimekwisha ondoka. Wanataka kufanya mabadiliko Kogalo Gor Mahia, lakini mwamuzi anasema endeleeni kwanza kucheza kandanda. Amerika mpira moja kwa moja kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Mariko na Baby Diarra anaangalia cheza na nane. Utabarizi wa mpira kwa uzuri sana huko. Anasema bora itembee mashariki mwa uwanja, bado imefika tena kwa nambia twende Ernest Ruzoro 6. Ruzoro anakwenda bila Ernest, anakwenda bila Ernest Ruzoro 6, anaketa cross, anawekwa chini. Mwamuzi anasema nimeiona hii. Mwamuzi anasema nimeiona hii. Anaambia weka mpira hapa, alikwenda kufanya madhambi yale Ebeneza Oran. Na Ebeneza Oran alikwenda kumfanyia madhambi Ernest Ruzoro 6. Mwamuzi anasema nimeiona hii, na ipigwe follow kuelekea katika lango la Kogalo Gor Mahia. Naambiwa weka mpira hapa, dakika ni 61. Yuko nyuma ya mpira Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagubu, moja kati ya wapigaji wazuri sana kwenye mipira ya kutenga, lakini pia vile vile yuko pia Abdirazik Omar Abdiraufi Taha, lakini Abdirazik Omar Abdiraufi Taha ametoka, amemwacha nahodha Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagubu. Sikiliza follow hii, yuko nyuma ya mpira Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagubu Al-Taibi, moja kati ya wapigaji wazuri sana kwenye mipira hii ya kutenga. Mwamuzi anaambia kasi ni kwenu Al Hilal Omdurman. Mohamed Abdurrahman, Mohamed Abdurrahman, goal kick. Aliuzungusha vizuri mpira ule Mohamed Abdurrahman Yusuf Yagub Al-Taibi. Mpira umekwenda nje na kwa goal kick na faida kwa upande wa Gor Mahia. Anakwenda kuchukua mpira mlinda mlango Brian Omondi. Anakwenda kuchukua mari Brian Omondi. Naambiwa chezeni mpira. Fundi Isaka anasema hivi. Unatamba mpira juu juu kabisa tena kwa kotosa na ukimbilia tena kwa Al Hilal Omdurman. Mari wako nayo. Anambia tucheze kandanda. Bambatiza mpira ule Ernest Rosoro 6, mpira unakwenda nje. Mabadiliko yanafanyika kwa upande wa Gor Mahia. Wachezaji takribani wawili wanaingia kwenda kuongeza nguvu. Beni Stanley anaingia. Wanafanya mabadiliko wachezaji takriban wawili Gor Mahia. Ameingia jezi nambari 38 Beni Stanley. Beni Stanley ameingia, lakini pia vile vile mabadiliko mengine ambayo amefanya Gor Mahia, Paul Ochuoga ameingia. Paul Ochuoga naye pia vile vile ameingia kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Kogalo. Anajaribu kuondoka na mpira kwa uzuri sana kwa Mari imefika umiliki wa kwa upande wa Al Hilal Omdurman. Anaangalia cheza na nane katikati dimba Kamaradini Mamudu anazunguka bila tena kwa Ernest Ruzoro 6 tamariza mpira ule. Wanakimbia tena mpira kwa uzuri sana kwa mwamuzi anasema madhambi yamefanyika, lakini anasema hapana, fair challenge, endelea kucheza mpira. Unatamariza ule mpira mashariki mwa uwanja. Doka mpira kwa uzuri sana kwa Mari imefika tena Benny Stanley mpaka tena kwa Mike Kibwage na mpira Kibwage na utamariza mpira katikati ya dimba mdafuta tena kwa haya Lawrence anapoteza mada na ukimbilia tena Ahmed Salim anadhibitiwa kwa Daniel Sakari. Utulivu wa kutosha tena. Boli bado inaendelea kutembea. Hero Kimachaka anaingiza cross moja ndefu kwa Machaka kumtafuta Sharifu anachelewa na anauacha ule mpira unakwenda nje na kwa goal kick na faida kwa upande, inakuwa ni faida moja kwa moja kwa upande wa Al Hilal. Clayton Ndunguru Anasema nakupongeza Tadei kwa taarifa za uhakika. Malizia Tadei Cosmas